Moja ya story ambayo imeweza kumake headlines hivi sasa ni kuhusiana na msanii wa muziki wa Bongo Flava HARMONIZE ameingia katika mzozo na waumini wa dini ya Kiislamu, huku wakimtaka afute mara moja maneno yake aliyoweza kuyaandika kwamba akimfananisha Mwenyezi Mungu na mwanamke. Kwa mujibu wa kile alichokiandika kupitia Insta story yake hii leo, msanii huyo anasema kwamba imemchukua miaka 30 kugundua ya kuwa pengine Mungu ni mwanamke kwa asilimia kubwa. Si maneno yangu, ni maneno ya HARMONIZE. Moja ya waumini wa dini ya Kiislamu Sheikh Masud Al-Tamim Travel TZ akizungumza nasi amemtaka HARMONIZE kufuta haraka yale maandishi, akisema kwamba Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa imani ya dini ya Kiislamu ambayo HARMONIZE ni muumini wa dini hiyo hafananishwi na chochote. Huu ni msiba mkubwa kwa kijana wetu HARMONIZE, anasema hivyo Masud kutoka Al-Tamim Travel, moja ya kampuni ambazo zimekuwa zikipeleka mahujaji huko Maka. Anapaswa afute haraka mno maneno haya, amesema hivyo Masud kwenda kwa HARMONIZE kumwambia kwamba embu hayo maneno yako ambayo umeweza kuyaandika kwenye Insta story yako kwamba unamfananisha Mwenyezi Mungu na mwanamke ni kushusha hadhi dini ya Kiislamu. Tafadhali naomba ufute mara moja. Si maneno yangu, ni maneno ya Sheikh Masud kutoka Al-Tamim Travel TZ. Upi mtazamo wako kuhusiana na hiki? Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa PD Gwai, endelea kuwa karibu na Bongopods.